Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na mimi ya kuchangia hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye anatamani apitishiwe bajeti ya shilingi trilioni 1.9 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, nianze kwa pongezi kwa serikali kwa hatua ambazo imezichukua katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu ya vyuo vikuu na kwa jinsi hiyo kuweka mpango wa kuwapatia mkopo. Na nitangulie kusema kwamba mikopo hii kwa wanafunzi wa elimu ya juu pamoja na vile vyuo vya kati imekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa vijana wa Kitanzania ambao kama si mpango huo wengi wetu hata tulioko hapa yawezekana tusingepata hiyo elimu ya juu. Na Mheshimiwa Spika, pongezi nyingine kwa serikali ni kwa jitihada ambazo inaendelea kuzifanya kwa ajili ya kuongeza miundombinu katika vyuo vikuu. Hoja yangu asubuhi ya leo, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni juu ya kuboresha mazingira ya kufundishia pamoja na kujifunza katika vyuo vyetu vikuu. Na nasema hivyo Mheshimiwa Spika kwa sababu katika miaka ya karibuni udahili wa wanafunzi umeongezeka sana katika vyuo vyetu vikuu, na ongezeko hilo liko wazi linatokana na wingi wa wanafunzi wanaohitimu katika elimu ya sekondari. Na tutagundua kwamba mara nyingi hapa tunapokutana hapa bungeni tunaongeza madarasa ya kutosha katika elimu ya sekondari, na kwa hiyo ni dhahiri kwamba wingi huu wa wanafunzi utapaswa kudhihirika pale katika elimu ya juu. Na ongezeko hili kulingana na hotuba ya Mheshimiwa Waziri, wanadahiliwa wanafunzi karibia 150,000 kwa mwaka kuingia katika vyuo vyetu vikuu. Sasa hoja yangu hapa Mheshimiwa Spika ni kwamba ongezeko hili la udahili wa wanafunzi katika elimu ya juu haliendani sambamba na miundombinu iliyopo, na kwa jinsi hiyo kuathiri mazingira ya kujifunza na ufundishaji. Mfano, Mheshimiwa Spika, hapa nitatoa mifano kutoka katika vyuo mbalimbali kwa kadri nilivyoviweka. Mabweni, wanafunzi wote wa mwaka wa pili na wa tatu katika baadhi ya vyuo vikuu vya umma wote huwa wanalazimika kukaa nje ya kampas ya chuo. Wanaobahatika kukaa vyuoni bado chumba kilichopangiwa kukaa na wale wa IFM watakaa Kigamboni, wanajikuta kwamba ni wanafunzi ambao wanaanza kuhangaika na changamoto za uraiani. Bumu likichelewa kutolewa, anaambiwa na yule mpangishaji nyumba kwamba nitakuondolea vitu vyako nje, na ilishatokea kwa mwanafunzi mmojawapo. Hasa mazingira kama haya hayamfanyi mwanafunzi ambaye anapaswa kuweka akili yake katika masomo, lakini anakumbana na changamoto za kupanga nje ya chuo kwa sababu mabweni hayatoshi. Mfano mwingine, Mheshimiwa Spika, ni maabara. Maabara katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, baadhi ya maabara ambazo zamani zilikuwa zinahudumia wanafunzi 20 kwa sasa zinalazimika kuhudumia wanafunzi zaidi ya 200 hadi 300. Mazingira haya hayaleti ubora unaokusudiwa katika kutoa elimu kwa wanafunzi na hasa ile ya maabara au mafunzo kwa vitendo. Lakini kuna mahali ambapo unakuta mhadhiri mmoja anajikuta na darasa la wanafunzi 800 hadi 1000, na uwiano huu wa mhadhiri kwa mwanafunzi ni moja ya kigezo cha mataifa katika kupima ubora wa vyuo vyetu vikuu. Sasa inapotokea mhadhiri mmoja ana darasa la watu 800, anawahudumiaje ili kuwapatia elimu bora? Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitangulia kusema kwamba wakati mwingine, kwa mfano ukiangalia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hata miundombinu ya vyoo iliyokuwa inahitaji kuhudumia watu 4000 sasa hizi kuna watu 20,000 pale na havijaongezeka sana. Lakini nikienda kwa wahadhiri, Wakati fulani unakuta wahadhiri wako wanne, watatu, wawili wanachangia ofisi moja iliyopaswa kuwa ni ofisi ya mtu mmoja. Na tukumbuke katika vyuo vikuu wanakuja wanafunzi wa postdoc ambao wakati mwingine wanapaswa kwenda kuongea na mwalimu wake. Sasa anafanyaje mawasiliano na mwanafunzi wake iwapo mwalimu huyu anashare ofisi? Lakini pia Mheshimiwa Spika, niongee jambo jingine ambalo nilitaka nimuulize Mheshimiwa Waziri. Wakati mwingine inahitaji kuonekana kwamba mtu anathaminiwa na serikali yake ambayo ndiyo anayoitumikia. Kwa mfano mmoja ambao niuweke wazi hapa, iliwezekanaje Mheshimiwa Waziri kwamba yani afisa mwandamizi wizarani au katika serikali anapewa per diem ya 250,000, lakini profesa wa chuo kikuu akawekewa sloti ya 170,000? Nadhani hii sio sawa. Yaani huo msawazo wa kwamba huyu ni profesa katika chuo kikuu, yeye ndiye afisa mwandamizi chuoni, lakini yeye anawekewa sloti yake kuwa 170 na hiyo ikaonekana na kubalika. Pendekezo langu Mheshimiwa Spika, kama tunatamani kwamba tuweze kutoa zao bora la wanafunzi wanaotoka vyuoni, serikali inayo sababu ya kuongeza bajeti ili kuboresha mazingira ya kujifunza na mazingira ya kufundishia. Kwa mfano, mafunzo ya vitendo, practical training. Mara nyingi sana vyuo vimejaribu kupunguza muda wa kwenda katika mafunzo ya vitendo kwa sababu ya bajeti ndogo. Yaani unakuta katika mtaala tunapaswa kwenda practical training kwa wiki 8, miezi miwili, lakini kwa sababu ya bajeti ndogo tutakaa kule mwezi mmoja peke yake. Sasa hili baadaye tunasema kwamba wanafunzi sio bora, lakini hawakuwa na muda wa kutosha katika kufanya mafunzo kwa vitendo. Lakini pia wakati mwingine ninatamani kwamba serikali iweke utaratibu ambao ni kama ni walazima fulani hivi kwa taasisi na hata katika miradi ambapo tunawapeleka wanafunzi wetu kufanya mafunzo ya vitendo. Maana wakati mwingine inaonekana kama ni hisani vile, yaani kupeleka wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, watu wa miradi au watu wa taasisi au makampuni wanaona kama ni hisani kwa ni jambo la lazima, na huko wakae muda wa kutosha. Yaani mfano hapa dhahiri ni kwamba tuna miundombinu nyingi sana kama barabara zinajengwa hapa Tanzania. Je, Wizara ya Elimu inatoa mwongozo gani kuhakikisha kwamba miradi yote hii inayojengwa na kampuni za nje inahakikisha ina wanafunzi wetu wa kutosha katika ile miradi ili waweze kupata uzoefu wa kutosha? Mheshimiwa Spika, kama tunatamani kubadili simulizi, change of narrative, lazima tuwekeze katika maabara za kitafiti katika vyuo vyetu vikuu ili tuweze kuja na mavumbuzi. Yaani tusipredict taarifa tunazozipata, tuanze kupata taarifa za mavumbuzi yanayotokana na tafiti zinazotoka katika vyuo vyetu, na haiwezekani tukabadili simulizi hili kama hatujawekeza fedha za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Spika, maoni yangu, kuna mwenendo fulani hivi ambao vyuo vikuu vinajitanua kwa kujenga campus nyingi nyingi nje ya zile main campuses. Kwa hiyo unakuta yani tunaendelea kutawanya, yani hivi vyuo ambavyo ni vyuo mama tunasema miundombinu yake haitutoshi bado, lakini bado hivi vyuo vinaendelea kupanua na kutengeneza campus nyingine mikoani. Mimi nadhani kwamba tunaongeza gharama za utawala badala ya kuandaa wanafunzi ambao ni bora. Kwa nini tusiimarishe main campus ili tukapata ubora uliokusudiwa badala ya kutawanya rasilimali chache tulizonazo kwa kuendelea kutawanya vyuo kila mahali? Mimi nadhani tungeanza kuwa na ule mtindo wa kuweka mahali. Dodoma ni chuo kikuu hiki kiwe kikubwa kwa kadri ya inavyowezekana, tuweke miundombinu yote, wanafunzi watatoka Lindi, watatoka Katavi, watakuja Dodoma.
Vivyo hivyo na Dar es Salaam, lakini sasa unakuta Dodoma inataka iwe na kampasi Katavi, Kagera hivi. Kwa nini? Kwa nini tusingefanya kwamba Arusha kuwe na chuo kinachoonekana ni cha ufundi, ndio kiwe bora, kikuzwe, watu waende Arusha, tujue kwamba pale tunatoa elimu ile. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi. Ninaunga mkono hoja nikisema kwamba bajeti hii ipite, lakini kama ingewezekana, hatuna sababu ya kutumia asilimia 60 kwenye mikopo alafu 40 pekee kwenye miundombinu. Haitoshi. Wanafunzi wale na wahadhiri waandaliwe miundombinu fulani hivi ambayo itaonyesha kwamba wanathaminiwa, lakini pia wanatoa elimu bora iliyokusudiwa. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi, ninaunga mkono hoja.